Naitwa Ponsiani Pereusi,
Umesema unataka kutuma salamu, unatuma salamu kwa nani?
mkaaji wa Mabao.
Umesema unahitaji kutuma salamu, unatuma salamu kwa nani?
Natuma salamu kwa Alikadi Pereusi ambaye amepatwa msiba mpaka sasa hivi wameenda Biharamulo kwa ajili ya mazishi.
Amepata msiba wa nani?
Alikadi Pereusi.
Ah.
Nampa pole, ni ndugu yangu, ni mdogo wangu.
Umeshatuma rambirambi.
Rambirambi nimezituma sasa hivi zimeshawasili.
Wewe huyo mtu alikuwa na shida gani?
Naam.
Huyo mtu alikuwa anaumwa nini? Anasumbua nini mpaka akafariki?
Walimteka majambazi wakaja na pikipiki wakamtekea pale darajani.
Na taarifa zipo kwa polisi zishafikishwa.
Anaitwa nani?
Polisi wanasemaje?
Polisi walikuja kufuatia maiti, waliikuta darajani.
Daraja lipi alilokutwa?
Majaribu.
Daraja lipi ambalo mwili wake ulikutwa?
Rambuba, rambuba, mbuba.
Sehemu gani?
Sikujua sehemu, baba yake ndiye alifahamu nani eneo hilo.
Ah, washazika mpaka sasa hivi.
Sasa wamewakilisha mwili wa marehemu Biharamulo.
Nao walioshuhudia tukio hilo nao wanasemaje?
Bila shaka hao mimi sijawasiliana nao, bila shaka ni polisi na waliohusika.
Ndio. Pole sana. Na wewe ni mkazi wa eneo hili?
Mkaaji wa eneo hili.
Unajishughulisha na nini? Unajishughulisha na nini?
Naam.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni fundi
Fundi wa nini?
seremala.
Mbona sasa muda upo hapa na upo eneo la kazi?
Naam.
Mbona upo eneo la kazi muda upo hapa?
Eneo hili sikuwa sehemu ya kazi kwa ajili ya mkutano wa Injili.
Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Unaabudu dhehebu lipi?
Zote mimi ni Mroma, lakini sehemu zote nahudhuria.
Ndio. Mbona unaonekana kama umetoka kwenye pombe? Kwenye pombe.
Yaani usiwe na mahesabu kama hayo.
Ndio.
Wewe mahesabu nayo
Unawaambia nini ambao hawajaokoka?
mimi ninataka kuwaambia, nawaambia jamani, sasa hivi kwa Yesu ni pazuri.
Ndio.
Kwa sababu tunajitahidi je kwenda kwa Yesu.
Unawaambia nini ambao wanakunywa pombe kupitiliza muda wa kazi?
Kupitiliza, muda wa kazi ni kazi, mbona ufanye kazi kwanza, kinywaji mpaka jioni, kwanza ufanye kazi.
Lakini wengine unakuta wanafanya kazi afu hela zao wanazimalizia kwenye pombe.
Halafu unaamkia asubuhi, haitakiwi.
Unawaambia nini tena ambao wanakunywa pombe, wanafanya kazi wanaenda kunywa pombe, hawajali familia zao?
Nawaambia yani mjitahidi, tujitahidi na mimi nikiwemo, yani kuangalia family inaishije. Unapoamkia kijiweni akukusaidii kitu, amkia kwenye mchakaliko, chakalika sana ufanye kazi. Kazi ndio msingi wa maendeleo.
Na vijana wadogo, we kama mzazi, ambao wanajishughulisha na wanakunywa pombe kupitiliza, hawafanyi kazi, wanakunywa pombe.
Mimi sina vijana wa namna hiyo, kwa sababu kila kijana wangu
Lakini we ni mzazi, mtoto wa mwenzio ni wa kwako.
mimi ni mzazi, hata wajukuu ninao.
Na mke wako naye yupo wapi?
Ni naye.
Anajishughulisha na nini? Mke wako anajishughulisha na
Kilimo tu, unajua tena shambani.
ni mazao yapi analima? Ni mazao yapi analima?
Si maharage, mahindi. Na kunywa kamuramba kidogo kidogo hivi.
Mimi sielewi Kiswahili, maana yake nini kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili ni nini? Unamaanisha nini?
Ninamaanisha nini? Kwamba ni zile ndizi tunazojunga hizi au tunapata mramba.
Yaani ndio juisi ya ndizi.
Juisi ya ndizi na ndio tunaita mramba.
Tunaita mlamba.
Mbona kwa Kiswahili unatumika?
Sisi tunajua juisi ya ndizi, nilikuwa sijui kuwa ni mlamba.
Tunaita mramba kwa nani lugha kabisa ambayo inayotumika.
Ah, ni watu wa kabila lipi wanakunywa sana mlamba?
Mimi kabila, mimi ni Msubi wa Biharamulo.
Msuji wa Biharamulo.
Msubi.
Ilikuwaje mpaka ukawa eneo hili hapa la
Mimi huko nilikuja nikapapendelea.
ulipendelea nini?
Mpaka nikanunua kiwanja, nilikuja nikiwa kijana.
Una nyumba ngapi mpaka sasa hivi?
Na mimi na nyumba moja tu yenye vyumba vinne tu basi.
Una nyumba ngapi? Ina umeme?
Hamna, ina umeme.
Oh, unaona mpango gani kuishi na giza ndani?
Mimi mpango ni kuweka sola.
Sola. Kwa nini sola sio umeme?
Sola si umeme.
Hautaki kulipa bili? Hautaki kulipa bili?
Mpaka serikali ituambie kwamba hii bili itaenda vipi, sio tujitumbukize kiholela.
Kwa kumalizia, una lipi la kuiambia serikali?
Serikali kuliambia si tujali, kuna wengine tuna viporoti vidogo. Poroti ni ndogo.
Viploti ni nini? Viploti ndio.
Poroti yani kashamba ka eneo unakoishimo ni kadogo, au serikali Ituongezeka hizo kapato kidogo kwamba huyu kweli ni mnyonge.
Sasa wanatakiwa ununue. Sasa wanatakiwa ununue. Serikali itanunulia wangapi?
Ngoja hilo nalo ulisubirie kwa sababu moja au nyingine. Wewe unaweza ukanunua aka kiwanja aka kaka kufanya uishi katika na family aka hii maeneo ya nyumba haya.
Sasa serikali haina uwezo huo wa kumshughulikia kila mtu kupata.
Huo uwezo anao bwana Mheshimiwa Samia, huo uwezo anao.
Sasa kulingana na hiyo shida yako ushaiambia serikali hiyo shida yako.
Mi serikali naiomba inisaidie tu.
Nikusaidie.
Inisaidie kulingana na family na nayo na watoto nao wasomeshe.
Lakini wewe si unatafuta pesa ununue mwenyewe. Wewe si unatafuta pesa.
Sasa pesa kuitafuta. Yaani kutafuta pesa ina maana isaje ukapata ile hela ni ya kuemelea familia. Sasa utanua shamba hununui.
Basi ni kitu ambacho hakina ulazima.
Hakina ulazima.
Ingekuwa una njaa, una hela, una shughuli hapo.
Kwa hiyo mema yote tumshukuru Mungu.
Ndio mama, wote tumshukuru Mungu.
Amwambie Mheshimiwa Rais basi atukadirie huko na sisi bwana, tupo wanyonge.
Basi bila shaka amekusikia. Huyo ni alikuwa mzee nani?
Jamani, mimi nashukuru sana Mzee Ponsiani Pereus.
Bila shaka mmeweza kumsikia kuanzia mwanzo kuhusu yeye, kazi zake. Ulikuwa nami Taina, nikukumbushe tu kuendelea kusubscribe chaneli yetu ya Simamia TV ili uweze kupata taarifa zetu zaidi.